Israeli walipokuwa wamemwacha Mungu, kuna sadaka walikuwa wanazitoa kwa Mabaali, na hizi sadaka ziliwaunganisha na miungu Baali, wakawa hawana nguvu ya kupigana na Wafilisti. Samueli alilazimika kutoa sadaka ili ile sadaka yake iwe kinyume na zile sadaka walizokuwa wanatoa Israeli kwa miungu. Ngoja nikwambie, kama kuna sadaka iliyotolewa ya kikuhani kwa ajili yako ukiwa mtoto mdogo, ukuhani, sikiliza, sio lazima kwa Mungu, kuna ukuhani hata kwa mashetani. Zipo familia ambazo zina makuhani ndio wachinja mbuzi ya mizimu, wao ndio wanajua kuandaa kichwa kielekee wapi, wale ni makuhani, wao wanajua na maneno ya kuzisemea zile sadaka. Kwenye makabila tu haya ya kwetu, makabila, si ndio mama? Hey, zungumza mama Kimasai anaelewa hiki nikiongea. Wana majina. Mzee fulani ndio anaweza kuja kuchinja na kusema. Yeye ndo anajua maini ayafanyeje, aseme na yale maini kwamba hili ini lifanyiwe hivi na hivi na hivi. Maini kateni muweke mahali fulani. Na yako maneno wanayoyasema. Huo ni ukuhani. Sikiliza nikwambie, kama kuna sadaka ya kikuhani iliyotolewa kwa ajili yako na hujashughulika na hiyo sadaka kwenye maisha yako, hiyo sadaka itafuatilia maisha yako, wale miungu watafuatilia maisha yako. Lazima usimame ushughulike na hiyo sadaka ili kuharibu. Naona kamata yule, kamata yule, kamata yule, anakimbia. Nimefika mahali ambako mashetani wao hayataki. Kuna sadaka ilitolewa kwa ajili yake. Sikia, natangua yale maneno ya ile sadaka walioitoa kwa ajili yake kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, mwachieni. Mwachie hapo chini. Mwachie hapo chini. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ushughulike na hiyo sadaka. Glory to God. Hauwezi kutoka. Sikiliza nikwambie, Samuel aligundua hiki kitu, akajua hao watu wametolewa sadaka, na lazima ili kuwaletea ukombozi lazima itokee sadaka nyingine. Sasa unajua wakati wanatoa sadaka, Samuel anatoa sadaka kwa ajili ya Israeli, miungu ya Wafilisti ikajua kwamba agano letu na sadaka zetu kwa miungu inaanza kwenda kuharibiwa. Kwa hiyo lazima hao watu watatutawala.